Naomba niwape rai wanachadema kususia uchaguzi kwa madai eti ni siku chache za kampeni. Mnatuangusha, alafu mnategemea mshike dola, mnasusia susia. Dkt. Samia wape nini ndugu zangu wa Chadema? Wewe si unajiamini chama imara? Unajiamini ni mtenda haki? Unajiamini unaongea haki? Kwa nini unagomea uchaguzi? Nyinyi mnasema Chadema ni chama ambacho kinachokubalika na wananchi. Hata mpeo siku moja kampeni mtafanya. Ya, shida iko wapi? Hizi taarifa kama ni za kweli, munanisikitisha kwa hali, yani na masikitiko ya hali ya juu. Ninawaombeni shime wana Chadema, msigome kufanya uchaguzi katika kata zilizotangazwa. Siku mlizopewa si kidogo, ni siku nyingi. Kumbuka tunaingia mwaka 2024, tunaingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Huu uchaguzi ambao wa madiwani uliotangazwa, kwa nini mnataka kutafuta sababu? Wana Chadema, mnajinasibu, mnajua, mnakubalika. Kama mnakubalika kweli, ingieni mkagombee. Ingieni kwenye mchakato wa uchaguzi ambao upo. Lengo la mkisema mnasusia, mkisema mnasusia kwa maana hamjiamini. Hebu jaribuni yani mjiamini kama chama cha upinzani, si mnajiita mna nguvu? Basi nyinyi mkikataa, wenzenu watakwenda kufanya uchaguzi, mwisho wa siku mtakuwa watu wa malalamiko. Na ni washauri wanachama wa Chadema, endapo mwenyekiti wenu naye ataongoza, ikitokea akisema hatutaki kwenda kuingia kwenye uchaguzi wa madiwani, na washauri ameni chama. Hayo sio malengo ya kuwa kwenye siasa. Utagoma mara ngapi? Nendeni mkajiunge CCM, nendeni mkajiunge ACT, nendeni kwa mzee wa Chauma. Kwa sababu mkigoma, miaka iliyopita mmegoma, leo mnakuja kugoma, kila kitu mnagoma. Lengo ni nini? Mfanyiwe nini? Mfanyiwe nini? Mbona mnakuwa hamridhiki? Mbona mnakuwa hamridhiki? Ninawaombeni ndugu Mbowe na mwanasheria nguli nchini Tanzania Tundu Lissu, mshauri mwenyekiti wa Chadema, washauri na bodi yote viongozi wa Chadema, waende wakagombee, wasigome. Waende wapeleke watu wao wakagombee. Kugoma kwenu munaipa fursa kwanza kuilalamikia CCM kwa CCM iko madarakani, kumbe nyinyi ndo chokochoko zenyewe. Ila kesho na kesho kutwa mnakuja kunasema tunataka katiba mpya, tunataka katiba mpya. Mnataka katiba mpya wakati huo nyie? Mnataka katiba mpya wakati huo hata kugombea kwenye hamtaki. Mtashika vipi madaraka? Demokrasia mnaotaka nyinyi ni ipi? Mzee wangu Mbowe, mtu mzima mheshimiwa, demokrasia mnaotaka ni ipi? Haya, msemaji wa chama wa Chadema mwenezi, tuseme katiba ipi mnafahamu? Mwanasheria Lissu, Mheshimiwa Lissu, mnataka katiba ipi? Mmepewa huru, mmepewa nafasi, mmepewa nini? Watanzania wana akili timamu. Watanzania ni watu ambao wanajielewa na wanatambua wanafanya nini. Nyinyi mnapokuja na kusema kuwa hamuko razi, hamtokubali kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi eti kwa sababu siku zilizotolewa na tume ya uchaguzi ni siku chache, wakati nyinyi mnajinasibu ni chama kikubwa cha upinzani. Kuna haja gani ya kwenda kufanya kampeni? Si mnajiamini, mnaweza mkaweka maboksi mkapita. Msituharibu vichwa wa Tanzania. Kuna watu maskini wanawaamini sana, mapenzi yao yako kwenye vyama vyenu. Watu vyama hicho chama hicho cha Chadema kiko ama viko kwenye mioyo yao, yani zimebeba zile Chadema, mwingine ni nembo yake. Maana unaona vijana wanaongoza kutukana mitandaoni ni wale vijana wa Chadema damu.
Ni vijana wanaoipenda Chadema kupita kiasi. Ukimsema vibaya tu mwenyekiti wao, hata kama anafanya vibaya, wanasema mwenyekiti wetu afanye vibaya, anafanya vizuri. Wanaanza kukutoa akili wewe ambaye unemweka sawa mwenyekiti wao. Hawa vijana mnawafundisha nini? Je, kweli ni chama cha upinzani? Mimi niseme Chadema mnakosea sana kama ni kweli, lakini mmegoma. Kama kweli mmegoma, sisi hatubembelezani. Mfumo wa vyama vingi, mkigoma nyinyi, ukigoma nyinyi, sisi twala. Mkigoma ACT watakula, mkigoma CCM watakula, mkigoma CUF watakula, mkigoma Chauma atakula. Na msipokuwa makini, Chauma atakuja kushika nafasi yenu. Maana kuna watu wananiambia, oh, kimepanda kimeshuka, wewe akili una. Mimi nina akili timamu. Kama una akili wewe unanitizama, unajiamini una akili timamu. Wewe unanipinga, ni namaanisha. Kaa sikiliza tokea siku ya kwanza mimi naanza kuzungumza hivi vitu. Utakuja kunielewa namaanisha nini. Nyinyi gomeeni uchaguzi, mzee Rungu akiingia anaweza akashika nafasi yenu. Mimi nawaambia ule mzee ni mzee mwenye akili, anatumia akili. Chadema mnafanya makosa, mmepewa haki ya kikatiba, hamtaki kuitumia. Mmepewa haki ya kuingia kwenye mchakato wa uchaguzi, hamtaki kutumia. Mnataka nini sasa? Kama mnataka, hamna la kufanya, hamna la, hamtaki siasa, futeni chama. Maana chama chenyewe mwenyekiti mmoja tokea umri wangu mimi unavyoona, mwaka 1992 Mbowe ameshika nafasi ya mwenyekiti Chadema mpaka hii leo mimi nakaribia kuzeeka. Afu mnalalamika. Afu mnalalamika demokrasia, eh? Demokrasia. Mwenyekiti mwenyewe wa chama cha Chadema hataki kufata demokrasia. Angalau mpisheni Lissu awe mwenyekiti, mpisheni Lema awe mwenyekiti, Mnyika awe mwenyekiti, wapisheni hao watu basi wawe wenye viti. Situkani wala sikebei, bali nimefurahi tu kwenye nafsi yangu. Umri wangu mimi umekuwa ni umri wa uongozi wa kiongozi fulani kwenye chama chake. Nimefurahi tu kutokana na katiba yenu, kwa kuwa mmeamua hivyo, hakuna tabu. Ila lengo la kubadilishana uongozi ni kuweka akili sawa na kuweka mawazo sawa. Bwana, jina langu naitwa Ahmed Kombo, niseme nashukuru sana kwa kunisikiliza. Asante sana kwa zile comment ambazo unanipa.